Bado kwa taarifa hii ya dhulma kwa watoto ni kuwa takwimu zinaonyesha kuwa mimba za mapema kwa watoto wanaobaleghe zimeongezeka eneo la Pwani, haswa kaunti ya Kilifi, Kwale na Mombasa. Kaka Isa na maelezo zaidi.
Wadau mbalimbali kwa ushirikiano na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wamedadisi ongezeko la idadi hiyo kuchangiwa na likizo ndefu ambao watoto hao walikuwa wakitangamana na watu wakati wa serikali ilitoa maagizo ya shule zote kufungwa ili kuzuia msambao wa virusi vya korona mapema mwaka jana.
Within the period of corona pandemic tulisikia kuwa mimba za mapema the data ilipanda juu. It was very alarming for us. It was a very big concern kwa sababu tunaona kuwa hapa kama mama msichana amepata mimba, kumaanisha either pia hii kuna uwezekano wa kuwa amepata HIV ama maradhi mengine ya STIs ambayo yanapatikana kupitia kitendo cha ngono. Kwa hivyo mimba za mapema tusifichane, ziko. Watoto wetu kuanza age ya chini, hata as early as 10 years wanafanya kitendo hiki na mimba zinapatikana. Tusifichane, watoto wetu siku hizi damu ziko moto.
Mimba za mapema za watoto wa shule ni kitu ambayo imeongezeka haswa eneo letu la Pwani. Tukiangalia ile wakati COVID watu walikuwa nyumbani, watu walivyorudi shuleni, watu wengi wamerudi wakiwa na mimba. Na haya yote yanafanyika kwa sababu mwelekezo ya watoto imekuwa imepungua.
Warsha hiyo imeandaliwa katika uwanja wa Kadongo, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa, kwa madhumuni ya kuhamasisha umma kujikinga dhidi ya virusi vinavyosababisha ukimwi pamoja na watoto kutahadharishwa kutojihusisha na tendo la ndoa wangali wadogo.
Tulikuwa na health educations kwa secondary schools, haswa on teenage prevention of teenage pregnancies. Tulifanya hiyo secondary school health talks kwa secondary schools in Jomvu, Changamwe, actually it's the entire county. Alafu pia tunawaambia pia kama kweli huwezi kufanya, kama kweli huwezi kujizuia, afadhali utumie family planning. Na katika facility zetu tuko na youth friendly health centers ambapo youth wanakuja wanazungumza na youth wenzao, they share experience and wanaweza kuwa introduce to prevention measures za kuzuia kupata mimba na at the same time na kuzuia kupata HIV. Kwa hivyo sisi tunapeana health education kwa wasichana na tunaongea.
Wale watoto wakipewa mafunzo wataogopa kufanya nini? Kushiriki hizo ngono za mapema. Tukija kwa mambo za virusi vya ukimwi, angalia, mtoto asipopata mimba atakuwa amepata virusi. Shule tuwe na program katika msikiti, tuwe na program maeneo, zile baraza za machifu, watoto waanze kuelimishwa na tutafute watoto ambao wanaweza ongea mbele ya jamii. Chifu akiwa na baraza, tuwe na mtoto ambaye anaweza ongea mbele ya wazazi, ndiposa wazazi watakuwa ile jukumu ya kukanya watoto wao.
Aidha pia wazazi wameomba kuwarudisha watoto wao shuleni baada ya kujifungua ili waweze kukamilisha ndoto zao.
Katika hiki ili rika la miaka 15 ama miaka 10 mpaka 24 tunatarajia wao wawe katika mashule, lakini sivyo ambavyo viko kwa sasa. Kwa hiyo kila mtu, kila kijana ama msichana katika wa rika hilo inatakikana awe anahusishwa kikamilifu, ambaye ni mjamzito, ambaye amejifungua, lazima arudishwe shule amalize ile awamu yake ya kudhibiti, I mean ya kumaliza shule. Kwa hiyo
We sensitize the community. Tunawaambia kuwa mimba za utotoni, anybody, any girl can get this pregnancy. Anybody. So we should not discriminate. Tuna sensitize the community ya kuwa mtoto wako akipata na janga hili ama hii mimba ya utotoni, usimfiche. Mpeleke clinic kama kawaida, akizaa arudi shule. Na tunafanya networking through the Children's Department, gender, through the Ministry of Health. Tunafanya networking na hawa wasichana, tunawakuza ili waendelee na maisha yao vizuri.
Uko na uwezo unaweza rudi shule, you can start from there, urudi shule, usome na you brighten your future.
Nikiripotia runinga ya BOSS kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Kaka Isa.